Dakika 90 zimemalizika kule Niger, Simba amepata alama moja. Simba hii unaweza ukaizungumziaje kwa mchezo wa siku ya leo?
Cha kwanza naipenda Simba na nafurahi kwa matokeo kwa sababu kipindi naangalia mechi nilikuwa na sari naiombea timu yangu, ila nafurahi kwa sababu imenifurahisha zaidi na imezidi kunifanya niipende zaidi na zaidi, na kwa matokeo nafurahia sana na naiombea huko inapoenda kucheza mechi nyingine ifanye kama ilivyofanya leo.
Uliona goli la Morrison?
Nimeliona,
Unaweza ukalizungumziaje goli la Super Bernard Morrison?
nimelipenda, anajua fundi yuko vizuri kwa kweli.
Okay, wewe kama mlembo wa Simba, pale Simba mchezaji gani unavutiwa naye sana?
Mimi kwangu mimi mchezaji ninayempenda ni Chris Mugalu.
Mugalu.
Japokuwa hajapata nafasi ya kucheza lakini ni mchezaji ninayempenda sana.
Okay, kwa mfano ungepata nafasi sasa ya kuzungumza na Mugalu, unaweza ukamwambia nini muda huu?
Nitamshauri tu ajitahidi na aongeze juhudi katika hicho kipaji chake, hawe juu zaidi na zaidi.
Okay, kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Simba sasa mnaongoza kundi lenu mkiwa na alama 4. Mchezo ujao mnakwenda kucheza na RS Berkane kule Morocco. Nini matarajio yenu nyinyi kama mashabiki wa Simba?
Matarajio yetu sisi ni ushindi, na tulipojipanga tutaona Mungu atatusaidia. Kama mechi ya leo tumeweza kushinda, basi na hiyo tutaweza kushinda.
Okay, sasa bila kumtania mtani huwa kama Enogi, unamwambia nini mtani baada ya kupata alama moja siku ya leo?
Napenda kuambia this is Simba. Yes. Yes. Yanga siku zote ni utopolo na inajulikana Yanga ni utopolo na itaendelea kuwa utopolo. Simba ni ya kimataifa, japokuwa mechi za hapa Tanzania tuna rules, lakini Simba ni ya kimataifa kwa kweli.
Kwa hiyo msimu huu unataka uniambie mmeshakubali kuachia ubingwa wa NBC Premier League?
Hapana, siwezi kusema eti kirahisi tumewachia. Hatujaweza kuachia, manake ligi bado inaendelea na bado tunaitegemea Simba na tunaamini itatufanyia mazuri zaidi na zaidi.
Kombe la shirikisho pia amefika hatua ya robo finali. Yupo Simba, yupo Azam, yupo Yanga, yupo Biashara, yupo Pamba. Wewe unatamani ukutane na nani kwenye robo finali?
Yanga.
Yanga. Kwa nini?
Napenda tu nikutane na Yanga kwa sababu nafurahi ninapokutana na Yanga na zile changamoto nazozipitia. Unajua unapokuwa cheza Simba na Yanga kuna changamoto mbalimbali waga zinatokea. Kwa hiyo napenda zile changamoto zinazotokea.
Okay, poa, shukrani sana.
Asante.